Haki za kijamii na za kibinafsi kama mwanamke. Kwa hiyo ndani ya ndoa nayo wewe mume sasa umtekelezee, usiwe kikwazo kwake kuzikosa hizo haki zake. Yaani mwanamke bado kwa hata baada ya kumuoa wewe anayo haki ya kupata elimu, lakini mkeo unaweza ukampa fursa akawa anaenda kusoma kwenye mazingira ambayo wewe unahisi kwamba mazingira ni salama, anaweza kwenda chuoni na akarudi nyumbani kwake na akatimiza wajibu wake nyumbani kwake bila shida yoyote.
It's fine.
Lakini mimi najua tu kwamba kweli kuna haki ya mwanamke kutotoka nyumbani kwake bila ruhusa ya mumewe, hilo lipo.
Mumewe. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik.
Napokishika
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walillahi alhamdu, tumekutana tena hapa ikiwa ni siku nyingine nzuri, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi nyingine ya mimi na wewe kuweza kukutana tena hapa katika kituo chako pendwa cha Africa TV, lakini katika kipindi kizuri, kipindi ambacho kinatazama maisha yetu na kinatazama mwongozo, kwa maana kipindi cha kwanza kabisa cha Qur'an na Maisha kwa mwaka huu. Langu jina naitwa Ayub Hussein Mgema, najisikia furaha sana kwa wazazi wangu kunichagulia jina zuri, lakini tupo na Sheikh Muharram Mwaita kama ilivyokuwa taratibu na desturi ya kipindi hiki. Yeye ndio mwenye jukumu la dakika 30 hizi kutufundisha na kurekebisha pale ambapo tunateleza ama kukosea. Kubwa leo tunaendelea kutazama wajibu na haki wa wanandoa, lakini leo Shekhe atatuambia tunatazama katika engo gani. Maana mwisho ilikuwa ni mambo ya kisheria, leo tunatazama kitu gani? Mwenye jukumu hilo la kutuambia ni Sheikh. Shekhe, karibu tena, ni siku nyingine tumekutana tena hapa tukiwa na afya tele, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na haki, kwa maana kuna haki nyingi na wajibu wa watu ambao tunatakiwa tuwakumbushe. Karibu sana Shekhe, moja kwa moja tuingie katika kipindi chetu.
Asante sana Sheikh Ayubu. Kwanza nimsalimie mtazamaji wa Africa TV kumwambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema na kukutana tena kwenye kipindi hiki ambapo bado tunakumbushana haya tunaozungumza yanatuhusu sote, tunaozungumza na tunaosikiliza au tunaofuatilia, sote yanatuhusu.
Wote
Hakuna ambaye tayari kashayatimiza kwa 100% hayupo, lakini ni kupambana.
hayupo na hatokuwepo Shekhe
Anaweza mtu akawepo akajitahidi akafika.
dunia hii.
Naam, tusijikatie tamaa Sheikh.
Allah atujalie tu miongoni mwao.
Allahumma amin, Allahumma amin. Ndio mambo tunatakiwa tupambane nayo ili tuweze kufikia hatua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaturidhia kwa kuyafanya haya ambazo ni haki za wenzetu, na wao nao watufanyie haki zetu, tutimiziane hizo haki.
Tutimiziane wajibu wetu, wajibu. Na kila mmoja atimize wajibu wake.
Kila mmoja atimize wajibu wake. Leo naona kama nilivyoahidi kwenye kipindi kilichopita, tutazungumza haki za kijamii au wanasema alhuququ lijtimaiya washakhsiya, haki za kijamii na za kibinafsi. Kuna haki kama mwanamke anastahiki, kama binadamu anastahiki, ni haki anastahiki yeye mwenyewe binafsi bila kuangalia swala la ndoa wala nini wala nini, za kwake.
Hizo ni za kwake, haijalishi una ndoa ama huna.
Ewa. Kwa hiyo ndani ya ndoa nayo wewe mume sasa umtekelezee, usiwe kikwazo kwake kuzikosa hizo haki zake. Haki ya kwanza kabisa ni elimu. Yaani mwanamke bado kwa hata baada ya kumuoa wewe anayo haki ya kupata elimu. Kama kuna kitu anahitaji kukisoma, basi haki hiyo anayo na atekelezewe kwa sharti moja tu, sharti la kuchunga misingi ya kisheria pale anapokwenda kutafuta hiyo elimu anayokwenda kuitafuta. Kwa sababu tunafahamu sisi maisha yetu imekuwa ni moja katika sababu kubwa sana ya kuvunjika kwa ndoa pale mwanamke anaposhughulika na vitu vingine nje ya nyumbani kwake, iwe ni kazi ama ni kusoma. Kuna watu wengi wamepoteza wake zao baada ya wake zao kwenda vyuoni kusoma.
Sahihi kabisa Sheikh, sahihi kabisa.
Sasa mwanamume atakapoona mazingira ni salama kwa mkewe kwenda kusoma hiyo elimu anayotaka kwenda kuisoma, basi ana wajibu wa kumsaidia mke wake kutekeleza haki yake hiyo, na asimie kwamba bwana hapo ushaingia kama kwamba kusoma kwa babako ndio kwicha.
Hapo hujaja kusoma.
Bado mwanamke ana haki ya kusoma kama alivyo Muislamu yoyote yule kwamba ana haki ya kusoma. Sisi tumeambiwa kwamba talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni faradhi, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu.
Kwa kila Muislamu.
Mwanamume na mwanamke. Na kuna maneno mengine anasema alilmu min almahdi ila allahdi, elimu kwa Waislamu inaanzia pale mtu anapozaliwa kwenye kile kitanda cha utoto mpaka anapoingia kwenye mwanandani.
Elimu tu hapa kati.
Elimu hapo katikati, muda wote ni wa kusoma. Kwa hiyo mwanamke anapotaka kusoma akiwa ndani ya ndoa yako, isiwe tena nkioja kwamba sasa wewe kusoma kwa babako unakuja kusoma huko. Hii ni haki yake binafsi.
Lakini wengi shekhe hapo wanaume wanahofia kuto kutimiziwa haki zao.
Ndio hayo mazingira sasa yanakuja sasa kwenye mazungumzo yenu na mipango yenu ndani ya nyumba, kwamba unataka kusoma, akiwa unataka kusomaje?
Yaani utaratibu.
Na mke naye asiwe na ukaidi tu, anataka anavyotaka yeye. Hapana, kwa sababu huyu mume naye ana haki zake kwenye hili jambo, kwamba inawezekana huku kwenda kusoma kwako ikawa sababu ya yeye haki zake kuvunjwa. Sasa ni jambo la kukaa na kulipanga kwamba bwana, mimi nataka kusoma, haya hebu tupange utasomaje kwa utaratibu gani? Sawa bwana. Na kwa mfano sasa hivi kuna vyuo, kuna kusoma online, kuna kusoma open universities.
Sahihi.
Hizi zote hizi ni njia katika njia za kuweza kurahisisha ile jambo la kusoma, kwamba ikawa sasa hakuna lazima mwanamke aende akakae boarding, yani mkeo afu aende mlimani pale akakae kule na hostel na
Anakula analala huko huko. Mimi sifanyi hivyo.
kusema kweli mazingira yanaweza kuwa nini, lakini mkeo unaweza ukampa fursa akawa anaenda kusoma kwenye mazingira ambayo wewe unahisi kwamba mazingira ni salama.
Mimi sifanyi.
Anaweza kwenda chuoni na akarudi nyumbani kwake na akatimiza wajibu wake nyumbani kwake bila shida yoyote. Sasa hivi tumeenda mbali zaidi, mtu anaweza akasoma mkeo akiwa chumbani kwake,
Huko anapika, anatenga muda wake mzuri.
huko anapika, huko kompyuta yake iko wazi, watu sasa hivi wanasoma tu kwenye dunia tena na corona hii imetusaidia kwa sababu hili jambo lime japokuwa lilishaanza, lakini wakati wa corona likapewa nafasi kubwa sana.
Dunia imefikia huko sahihi. Imetufundisha.
Hata corona kuondoka limeendelea kwa kasi kubwa sana.
Mfano halisi wa hilo Sheikh ni sisi Africa TV. Tunacho chuo chetu cha mtandaoni.
Kabisa.
Africa Academy, watu wanasoma wakiwa Kenya, popote pale wanapata elimu.
Mwanamke sasa hivi anaweza kusoma akiwa nyumbani. Kwa hiyo watu wafahamu kwamba mwanamke ana haki ya kuendelea kutafuta elimu hata akiwa kwenye ndoa yake. Cha msingi, angalieni mazingira yatakayohukumu jambo hilo. Basi haki ya pili ni haki yake ya kuwatembelea wazazi wake.
Hapo pagumu hapo Sheikh. Pagumu kwa maana wanandoa wengi Sheikh, wewe unajua zaidi. Kuna wanaume mwanamke akitaka kutoka ugomvi Sheikh.
Mwanamke katika Uislamu kuna kitu kimoja ambacho unaweza ukakigawanya vikawa viwili, lakini hicho hicho kimoja. Kuna swala la kuwatendea wema wazazi na swala la kuunga udugu. Wakati hata kuwatendea wema wazazi inaingia katika kuunga udugu. Ndio maana nikasema unaweza ukalifanya moja, kwamba udugu katika moja katika mambo ya wajibu kwa Muislamu ni kuunga udugu wake. Na udugu wa kwanza, yani wa daraja ya juu kabisa, ni udugu wa wazazi. Wewe na wazazi wako, huo ndio udugu daraja ya juu kabisa.
La juu kabisa.
Sasa huyu mwanamke hata baada ya kuolewa bado ana wajibu wa kuunga udugu wake na kuwatendea wema wazazi wake. Hii ni haki, mwanamume unatakiwa kumpa mkeo haki hii, yani umwachie nafasi ya kuweza kuunga udugu wake, umwachie nafasi ya kuweza kuwatendea wema wazazi wake, na ikiwezekana kama kipato kinaridhisha, msaidie katika hili, msapoti.
Msapoti.
Isiwe tena kuna zile hadithi za kwamba mwanamke hatakiwi kwenda kuwaona wazazi wake hata mzazi akifa
Mpaka ruksa itoke.
mpaka ruksa itoke. Hii ni nafasi umepewa mume, kama mafundisho haya ikiwa ni sahihi, hiyo hadithi ikiwa ni sahihi, sawa, umepewa hiyo fursa. Hii ni moja katika haki.
Sheikh, kwa nini unasema kama ikiwa sahihi? Ina maana haina uhakika.
Sijaifuatilia mimi, kwa hiyo hapana, usipate mashaka.
Napata mashaka Sheikh, wewe unaambia. Haya. Sawa.
Lakini unajua mambo ya kielimu lazima kuna baadhi ya vitu vifuatilie, na kama hujavifuatilia hutakiwi kuvizungumza.
Kwa hiyo hilo hujalifuatilia.
Sijalifuatilia, lakini mimi najua tu kwamba kweli kuna haki ya mwanamke kutotoka nyumbani kwake bila ruhusa ya mumewe.
Mumeo.
Hilo lipo, yani popote pale
Lakini hiyo kuzidi kwamba eti hata kama mama yako kafa hutaki kwenda kuzika mpaka ruksa itoke.
kafa au nini, hilo bado sijalifuatilia. Lakini hii ni haki ya mume.
Sawa. Sasa kama hii ni haki yako, wewe umepewa hii haki, lakini sio kwa maana sasa uvuke na haki ya mwenzako. Yaani wewe umemwoa mkeo anakaa hapa nyumbani miaka miwili hajakwenda kuwatembelea nini wazazi wake.
Yaani unamzuia kabisa.
Hey, yani unamzuia, hamna kutoka, hamna kufanyaje, hamna sitaki kumuona mzazi wako hapa sasa. Sasa inakuwa sio sawa. Mwanamume unatakiwa umpe mke wako naye haki hiyo ya kuwatendea wema wazazi wake. Umsaidie pale panapowezekana kumsaidia kutendea wema wazazi wake na kuunga udugu wake. Kuna mtu anaweza kuoa leo akamwambia sitaki kuona ndugu zako hapa nyumbani kwangu, marufuku. Katika haki za mume ambazo pengine tutazitaja huko ni kwamba mwanamke asiingize watu, asiruhusu watu kuingia nyumbani kwake wale ambao mumewe hapendi waingie. Sasa basi hawa watu wanakuwa ndugu wa mkeo.
Sasa watu wametofautiana shehe.
Labda huyo ndugu wa mkeo awe tayari kweli kaonyesha dalili za kutaka kuvuruga ndoa yenu, hapo sawa.
Lakini mwingine kwa nongwa zake tu kaamua tu,
Lakini tu anaoa tu anakuambia sitaki kuona ndugu yako hapa. Sasa hiyo ndoa.
mtihani huo.
Na hata mtu ukimuona mwanamke anazungumza na kaka yake kwenye simu tayari inakuwa ugomvi. Mtu anazungumza na kaka yake, mtu anazungumza na dada yake, inakuwa masimu simu kila wakati huwe na babako, simu simu kila wakati huwe na mamako, au simu kila
Huo wivu uliopitiliza shekhe. Huo wivu huo hatari. Wenyewe wanasema mapenzi shekhe. Tutarudi. Mtazamaji, endelea kutazama Africa TV. Tutakuwa na mapumziko mafupi, usiondoke. Tunatazama haki na wajibu, na leo tunatazama haki za kijamii, na shekhe hapa ametukumbusha mambo mengi, na shekhe anachokizungumza ni mambo ambayo tunayo kwenye jamii zetu. Wewe mwanamke ambaye unanitazama, upo kwenye ndoa, hujawahi kukatazwa kwenda kwa mzazi wako? Swali hilo eh? Lakini wewe mwanaume hujawahi kumkataza pengine kwa makusudi, ameomba ruksa kwenda kwa mzazi wake, wewe ukamkatalia? Basi shekhe anatukumbusha katika hayo. Tuende mapumziko mafupi alafu tutarejea. Tumerejea baada ya mapumziko mafupi hayo, walilahi alhamdu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Hongera sana wewe ambaye umeendelea kuitazama Africa TV, lakini hongera zaidi wewe ambaye umeichagua Qur'ani na maisha hapo nyumbani kwako hivi sasa, na unaendelea kupata faida kubwa kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Shekhe, kuna watu wao wanahisi ndio mapenzi, yani kumchunga mkewe hata katika simu, hata umwambie unaongea na kaka yako, na pengine ukimwambia mtu anaenda kwa mzazi wake haamini. Unajua vitu haviji tu bila sababu shekhe. Huu nao ni mlango pengine nadhani tuutazame kwa jicho la tatu. Inawezekana pia yanakuwa mengi haya, pengine hizi sababu zimekuwa nyingi. Wiki leo kwa mama, siku tatu kwa mama, siku tano kwa mama, yani kwa mwezi wewe kwa mama ushaolewa unaenda zaidi ya mara 7.
Hiyo kwa kweli itakuwa ni imepetuka mipaka. Na sisi tunapozungumzia haki hatuzungumzii hiyo.
Tuitazame.
Sisi tunazungumzia ile haki ya kikawaida, kwa sababu hata huyo mume anawatembelea wazazi wake mara ngapi kwa mwezi?
Wapo wanaotembea, mwingine aendi, mwingine anaenda.
Mpaka wewe
Wapo kama ulivyosema, mambo yanatolewa
sawa. Lakini tuchukulie mwanamke unataka kuwatembelea wazazi wako ndani ya mwezi mmoja mara 7 mara 8, mumeo amewatembelea wazazi wake mara ngapi?
pengine mara mbili.
Sasa kwa nini wewe upewe haki zaidi ya hiyo? Cha msingi ni kupewa haki itakayokuwezesha kutenda wema kwa wazazi wako, itakayokuwezesha kuunga udugu wako. Sio kukiamka asubuhi kwa dada, ukiamka asubuhi kwa dada, ukiamka asubuhi kwa sasa wewe utakuwa umeolewa umenini?
Hadi nguo zako zipo kwenu.
Yani nguo
Kwa maana wewe muda wote unajulikana utakuja nyumbani. Na wazazi wanawapokea pia, yani mzazi anampokea.
hili nalo tatizo jingine. Nafikiri tutakuja kulizungumza huko mbele ya nini.
Inshallah, inshallah.
Haki nyingine katika haki za kijamii ni kumpa nafasi mwanamke ya kutoa mawazo yake na kutoa ushauri wake ndani ya familia. Isiwe kwa sababu yeye ni mwanamke kaolewa, ili neno kaolewa maana yake kwamba yeye hana haki yoyote ya kutoa mawazo wala kushauri, yeye ni kufuata tu amri.
Haruhusiwi hata kushauri.
Wewe unasema sema nini bana? Wewe fuata ninavyosema mimi.
Mimi ndo nishasema, mimi ndo mwanaume humu ndani.
Mimi ndio nishasema. Hapana. Mwanamke lazima apewe nafasi kwa sababu huyu ndio msaidizi wako. Sawa bana. Hii familia hii, nyinyi ni wanadamu. Taimu yoyote wewe unaweza kuondoka au yeye akaondoka. Lazima katika kuilea mpeane nafasi, nyote muwe mnashiriki kuilea. Sasa wewe siku unaondoka, mke hata hajui kulea ni nini, kwa sababu siku zote anatekeleza amri zako tu.
Hajui hata anaanzia wapi maskini.
Umeondoka, yeye amri anazipata kutokea wapi?
Hajui hata anaanzia wapi maskini. Anakuwa na misiba miwili.
Mpe mwanamke nafasi ya kutoa mawazo yake, ya kutoa ushauri wake ndani ya ndoa yenu, namna ya kuendesha familia yenu, namna ya kuendesha uchumi wenu, namna ya kuleta maendeleo yenu ndani ya nyumba. Kila kitu mpe mke nafasi. Hii ni haki katika haki za kijamii ambazo mwanamke anastahiki. Tusiwaminye wanawake mpaka tukawafanya kama picha ndani ya nyumba zetu.
Yeye yupo tu yani. Wewe kila kitu unafanya wewe.
Na ndio maana inaweza ikaja jambo la kawaida tu akasema msubirini mwenyewe aje. Anajua mimi hapa nikitoa maamuzi yoyote itakuja kuwa balaa hapa.
Ugomvi wake sio mchezo.
Mimi nafikiri sitaki kuendelea sana na haki kwenye vipindi vingine. Tumalizie haki za migogoro, haki za mwanamke inshallah, vipengele vitatu tu tutavizungumza kwa haraka haraka.
Tutaweza kuimaliza inshallah. Sawa.
Mwanamke apewe haki katika pale inapotokea migogoro katika ndoa hiyo, kati ya mume na mke au hata ndani ya familia kwa ujumla. Kwanza kuwe na uadilifu. Itakapokuwa labda imefikia kuna mgogoro umefikia sasa watu wanapeana talaka, ndoa imeshindikana, hiyo talaka itoke kwa uadilifu, kwamba sasa sio mwanamke anapewa talaka na manyanyaso na matukano na vurugu na kunyimwa haki zake na hapana, isiwe hivyo.
Hapa talaka ina ukoo wake.
Lakini pia mwanamke ndoa inapomshinda, yeye ameshindwa na ndoa, apewe haki yake ya kujivua. Hili jambo hili linahusu mwanamume na linahusu viongozi wetu wanaosimamia habari za sulhu baina ya hawa watu. Wakati mwingine mwanamke hapewi nafasi ya kupata haki ya khulu. Mwanamke mpaka anataka kudhalilishwa, yani pengine anaweza kadhurika taimu yoyote, lakini bado akifika anamwambia subiri, rudi kwa mumeo, baada ya miezi mitatu mrudi, baada ya miezi minne mrudi.
Niyamalize.
Huyu mtu atauawa huyu. Ni kila siku mnatoa muda tu, mnatoa muda tu. Huyu mnajua anaishije? Haya maelezo anayowapa kwa nini hamyatilii maanani?
Ameyazingatii.
Lakini mwisho heshima yake, karama yake na itunzwe, asitangazwe tangazwe na makosa yake.
Karama nao.
Kila mmoja ana makosa katika hii dunia.
Sahihi kabisa Sheikh.
Isiwe mimi mke wangu nilimwacha kwa sababu alikuwa hivi, kwa sababu alifanya hivi, kwa sababu ya hivi. Na kuna watu wanakuja kwamba bwana, umeachana na mke wako, tatizo ni nini? Wewe inakuhusu nini? Mimi achana na mke wangu, yamekwisha.
Mtu akamwambia kabisa, kwa nini mbona umemwacha mke mzuri yule?
Tena mbona umemwacha mke mzuri? Hayo hayakuhusu. Halafu wakati mwingine utakuta huyu mwanamke ulimwacha ni mama wa watoto wako. Uweze kusema yule alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi.
Maana unamdhalilisha mama wa watoto wako.
Mama watoto wako wakikusikia unaanza kumzungumza mama yao hivi, watoto watakupenda kweli?
Hawezi kukupenda asila.
Kwa hiyo hizi ni haki nazo za mwanamke inapotokea migogoro ambayo pengine itafikia kwenye talaka ama haitafikia kwenye talaka, lakini ifikia hatua ndani ya mgogoro mwanamke anachukiwa haki zake. Isiwe tena makosa aliyoyafanya yaliyosababisha matatizo yanajulikana na kila mtu. Mwanamke huyu mzembe, mwanamke huyu hivi, hana akili.
Hana akili.
So hapana, lazima watu wachungiane hivyo vitu, kuchunga heshima yake pale inapotokea.
Shukran sana. Hizo ni haki za wanawake ambao ni wajibu wa wanaume.
Haki za wanawake hizo tumezimaliza, wajibu wa wanaume.
Alhamdulillah.
Naam.
Sheikh, lakini umetuchapa sana wanaume humu ndani.
Hapana, kuna nyingine hapa zinakwenda huku na huku.
Tutakuja kuzisikia.
Insha Allah.
Shukran sana. Mtazamaji, tukushukuru pia na wewe kama ambavyo Shekhe ameweza kutumalizia hapo kwa heshima, kwa maana mwanamke anastahili heshima hata kama ikitokea kuna mitihani ya namna yoyote, heshima. Nakumbuka kipindi cha nyuma alisema Shekhe, wewe ushasahau ulitufundisha Ramadhani kama sio mwaka jana mwaka juzi, kwamba utu wa mtu ubaki hata ikitokea mgogoro wa namna gani, kuna utu wa binadamu. Mimi nalikumbuka vizuri lile somo. Kwa mtazamaji, tumehitimisha hivyo leo, na kwa upande wa haki za wanawake Shekhe anasema walau kwa uchache ametuletea hizo ambazo amehisi yeye ni muhimu, na sio amehisi, sisi wasikilizaji na ambao tulikuwa tunafuatilia tumejiridhisha kuwa ni haki muhimu na ni wajibu wetu sisi wanaume kuweza kuzitekeleza. Inshallah, kesho nayo ni siku pia, Mwenyezi Mungu akituchagua tutakutana tena hapa. Muhimu, endelea kutazama Afrika TV, usiondoke. Baada ya Qur'ani na maisha, kuna jingine zuri linalofuata kutoka hapa. Endelea kutazama Afrika TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.